Vitu saba vya kuzingatia kama wewe ni mtumiaji wa mitandao ya kijamii. Dunia ni kijiji. Mitandao ya kijamii imetusogeza karibu na kutufanya kuwa familia, na kila anayetumia mtandao wote wa kijamii anatamani ajulikane na watu wengi kama ilivyo kwenye jamii nje ya mtandao. Vitu saba vya kuzingatia kama wewe ni mtumiaji wa mitandao ya kijamii na unapenda ujulikane mtandaoni. Kabla tujaendelea, hakikisha umebonyeza neno subscribe chini ya video yako. Cha kwanza, zingatia unavyoposti mtandaoni. Pengine umeweka story, status ama posti, usitazame nani ameiona ama nani ameipenda ama idadi ya watu walioipenda. Hiyo itakuchanganya sana, maana matokeo sio ya muda kwa huo, kwa papo kwa papo. Cha pili, acha kufuta posti zako kwa sababu tu zina like chache. Acha kukata tamaa kuposti kwa sababu waliotazama ni wachache. Endelea, amini rafiki, watu wanaona ni kwamba bado hawajaanza kukuelewa, na kukuelewa hawezi kukuelewa watu wote, wataanza wachache, aidha mmoja, wawili, watatu, kidogo kidogo. Mwisho wa siku utashangaa kundi la maelfu wanakutazama. Cha tatu, acha kutazama posti zako zilizopita. Pengine matokeo ya jana yalikuwa mazuri kuzidi ya leo, isikufanye uache kuposti tena. Iposti tena na tena na tena, matokeo makubwa yaja. Kitu cha nne cha kuzingatia, kuwa na bajeti yako na ujifunze kuishi kwenye bajeti yako. Kama ulijiwekea bando lako la leo utatazama video 3 za mafunzo kutoka Funguka na Mimi TV ili uongeze maarifa kitu kipya, basi fanya hivyo. Usivuruge mipango, utaharibu malengo. Cha tano cha kuzingatia, acha kuona aibu kwa mambo yako yanayokupatia furaha. Fanya kile kinachokupa furaha, fanya kile unachokipenda, utafika unapokwenda. Kitu cha sita cha kuzingatia kwa wewe mtumiaji wa mtandao wa kijamii, kuwa na kitu kinachovutia watu wafuatilie zaidi posti zako, kitu kitakachowapotezea muda wao, pia kwa faida yao, pengine kuwaburudisha au kuwaelimisha. Na kama unacho unaona bado hawatazami, basi endelea kujaribu jaribu huku ukiongeza ubunifu. Cha mwisho kati ya yale tuliyokuandalia siku ya leo juu ya vitu 7 vya kuzingatia kwa wewe mtumiaji wa mitandao ya kijamii, kumbuka kutumia mitandao ya kijamii kama fursa. Shughuli unayoifanya ihamishie mtandaoni, utanishukuru baadaye. Funguka na Mimi TV, usiache kusubscribe. Tupo pamoja nawe.